Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kutiana moyo katika kitabu cha Zaburi, ikiwa ni wiki mpya. Nashukuru Mungu ameniongoza, nisafiri weekend kidogo na nimerejea salama. Nashukuru Mungu. Naam. Na kwa leo basi ningependa tutiane tu moyo kwa kiduchu kwenye himizo letu hii leo. Nakumbuka basi tunapozidi pale kwa pamoja, tutakuwa nasoma kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 3 na wa 4. Na kabla tuendelee pale zaidi, nikukumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo just click kwa neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema tena zaidi. Naam, kitabu cha Zaburi, Zaburi 56 mstari wake wa 3 na mstari wa 4. Maandiko yanasemaje? E Mungu mkuu, hofu inaponishika mimi, nitakutumainia wewe. Nitamtumainia Mungu na kusifu neno lake. Namtumainia Mungu wala siogopi binadamu dhaifu, atanifanya nini? Naam, of course ukiangalia pale kuna tafsiri moja ya Kiingereza hapa ambayo inaweka vipi. Ruhusu niangalie pale kwenye tarakilishi ya kwangu hapa. Nasema hivi: when I'm afraid, I will trust in you. In God whose word I praise, in God I trust. I will not be afraid. What can mere mortal man, what can mere mortals do to me? Wanadamu hawa ambao hawana uwezo wote watafanya nini kwangu? Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili lako, ninakuhimidi na kutukuza. Naomba kwamba Bwana utuongoze siku ya leo. Baba, nena na nafsi zetu, nena nasi. Nitumie Baba kama chombo tu cha kupitisha ujumbe wako kwa watu wako. Baba, naomba siku ya leo Baba kwamba nikapungue, Roho Mtakatifu ongezeke, ukanene kunipitia, ili kulifanya neno hili lieleweke virahisi, lakini liwe kindani kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, mwandishi wa kitabu hiki anasema pale kwamba wakati na uoga, na wakati naposema wakati na uoga, naangalia wanadamu ambao wakati mwingi twafika mahali twakumbwa na uoga. Kuna mambo mengi ambayo twakumbana nayo duniani, kuna mambo mengi ambayo twakumbana nayo katika shughuli zetu za hapa na pale, na katika kukumbana na mambo hayo twapatwa na uoga. Kuna kauoga kana kutembelea, kuna fear fulani inakuingia, unajiuliza itakuwaje. Na wakati uoga unapokuingilia unajiuliza, maana nitumie tu mfano, unafika mahali unasema, what if sitawahi olewa? What if nikipoteza kazi? What if nisipopata mtoto? What if? Kwa hivyo unafika mahali kuna uoga unakuingia. Na wakati mwingine ushaifika mahali mtu anaanza kufikiria, anaongea, anafanya shughuli zake, alafu kidogo anakumbuka, what if ameenda akakula chakula mahali na amekula kwa watu ambao labda kidogo haelewani nao. Anaanza kujiuliza, what if kama walikuwa wameweka sumu? Saa hizi ushakula chakula, alafu anajiuliza, what if walikuwa wameweka sumu? Ni maswali ambayo ni magumu, wakati mwingine hatuna majibu. Kwa hivyo twafika mahali twaingiwa na uoga. Mtu amefika mahali anajiuliza, maana huku umefika mahali ambapo umepata watoto, unaona uko sawa, umetosheka. Alafu mama anafika mahali anaanza kuona dalili, anaanza kujiuliza, what if nina ujauzito mwingine? Ha? Kwa sababu you're not prepared, lakini unajiuliza what if, what if. Kwa hivyo kuna uoga mwingi ambao hutupata. Na zaidi pia ufike mahali ambapo unafanya kazi na kuna bosi hakupendi. What if huyu bosi atafanya hivi? Ama umewekwa pale kazi, mwenye alikuajiri labda ni mtu ambaye mmeingiana, ameokoka, mlokole. Unajiuliza, what if wataajiri mtu ambaye hajaokoka akuje kama bosi next, what will happen? Kwa hivyo twaingia na uoga ya kile ambacho wanadamu wanaweza katufanya, ya yale ambayo tunaweza kumbana nayo, ya hali ambazo tunaweza patana nazo. Lakini nikwambie hivi, katika yote hayo ni kwamba mwandishi anasema kwamba I will trust in you Lord. Ningependa kuambia kwamba ulimwenguni humu mnayo dhiki, mna mambo mengi ya kupitia. Kuna madeni labda umekopa mahali umeshindwa kulipa na kadhalika. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutapitia kama wanadamu. Lakini nikwambie kwamba licha hayo yote, wacha tuweke tumaini letu kwake Mungu. Amelaaniwa yeyote anayemtumainia mwanadamu. Maana tunahitaji kumtumainia Mungu, maana tunahitaji kuweka imani yetu kwake Mungu, maana tunahitaji kumtazamia Mungu katika kila jambo. Kwa hivyo katika yote, ningependa kuhimiza asubuhi ya leo kwamba usitumainie binadamu, Wacha tumtumainie Mungu, wacha tuweke imani yetu kwake Mungu, maana anasema pale kwamba I will trust in you, in God whose word I praise, in God I trust. Wacha tumwamini Mungu. Ndio, kuna wengi tumefanya makosa, tumeamini kwa mabazuu fulani, watu wana pesa, tunajua tuko na masponsa fulani. Niliona last week katika pita pita za kwangu nilikuwa nakujuza kuhusiana na kisa kimoja cha wazazi ambao walikuwa wanakataza binti yao kwamba wanamwambia achana huyu kijana wa village hana pesa, enda utafute mbaba kule town ako na pesa. Yani hawataki kujua furaha ya mtoto wao, wanaangalia tu tamaa yao ya pesa. Na nikawa naangalia vile dunia yafika mahali twaweka tumaini kwa vitu vingine, twatumainia pesa, twatumainia watu ambao wana pesa, twatumainia familia. Unaona kama kuna mtu fulani ambaye ni mzito kwa familia, twatumainia watu wa aina hiyo. Twasahau kwamba kunaye Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi, kunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote. Wacha tuweke tumaini letu kwake Mungu. Tunapotumainia wanadamu, hapo tumeisha, hapo tumepotea. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kwamba tuweke tumaini letu kwake Mungu. Let us just trust in God. Tunapoweka tumaini letu kwa wanadamu hatatusaidia. Na zaidi pia tusifike mahali tukaogopa hao wanadamu. Twafika mahali mtu unaishi kwa uoga, unaona kama utakufa kesho, ni kama utaangamizwa, ni kama utamalizwa. Hapana. Tumaini letu acha tuweke kwake Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema pale kwamba what will mortal man do? Ukiangalia mstari huo wa 4, Biblia inasema kwamba binadamu dhaifu atanifanya nini? Huyo binadamu anaweza kuwa anaenda kwa waganga, anaweza kuwa anafanya vile ambavyo anafanya, lakini kujuza hivi, hata yule mganga anayeendea aliumbwa na Mungu. Mungu akiamua ni mwisho wake, hata kuwepo tena. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia siku ya leo ni kwamba usikate tamaa na usitegemee wanadamu. Wacha tuweke tegemeo letu liwe ni Mungu tu katika maisha yetu, maana tukitegemea wanadamu, maandiko yanasema kwamba alaaniwe yeyote anayemtegemea mwanadamu. Kwa hivyo wacha tumaini letu, tegemeo letu tuliweke kwake Mungu, na atatushindania na kutuwezesha kwa hali zote. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, let us just trust in God. Father, I trust in you. Lord, we put our trust in you. Kwamba Bwana katika hali zote tushindanie, tupiganie, tuwezeshe kwa yote, maana tunatumainia kwako na najua kwamba Bwana utatuwezesha kwa hali zote. Sijui nazungumza nani, wacha kuogopa. Fear not, wherever you are, fear not. Wanaweza kuwa wamekutisha na maneno. Unajua tunaishi dunia ambayo mtu anafika mahali anakutishia. Kuna mtu anaweza kutishia atakufuta kazi, akutishia atakuharibia ndoa, akutishia atakuua. Usiogope hao watu, maana hata hao waliumbwa na Mungu. Unajua kuna mmoja alifika mahali akawa na nia fulani, mpango fulani kinyume na mwenzake kazini, akawa anamtishia kwamba atamfuta kazi. La ajabu ni kwamba alipomtishia, Mungu alimpigania. Huyu ambaye alitishia, kwa sababu alikuwa anajua ako na connections na nini, yeye ndiye alifutwa kazi. Yeye ndiye alienda. Huyu mwenye alikuwa anatishiwa akabaki kazini. Kunaye Mungu mbinguni. Kunaye Mungu mbinguni who can change things. Kumbuka story ya Haman na Mordekai. Anaona kwamba yashafika, lakini Mungu akasababisha mambo yakageuka. Tunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha hali. Kwa hiyo popote pale ulipo, jua kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza akageuza mambo yaliyokuwa yamekusudiwa kwako mabaya yakamrudia yule ambaye alikuwa anakupangia njama, yule ambaye alikuwa amekusudia ndoa yake ivunjike, alikuwa amekusudia ufutwe kazi, alikuwa amekusudia wage dunia. Haya amekupangia, akavuna mwenyewe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo achana nao. Kwa hivyo la kufanya, usiogope. Wanapokupangia mabaya, we mwamini Mungu tu. Wanapokupangia maovu, mwamini Mungu tu. Wakisema mabaya, mwamini Mungu tu, na Mungu atakupigania. Usiogope maneno yao. Ndio, kemea na mtumainie Mungu, amini Mungu kwa yote. Wanaponena wapange maovu, yatawarudia wenyewe. Mungu akutende wema pote pale ulipo, na katika yote, number one, usiogope na uweke imani yako, tumaini lako kwake Kristo, na atakutenda wema. My trust is in you, O Lord. Mwimbaji mmoja akaimba, my trust is in you. Wacha tutumainie Mungu, tusitumainie wanadamu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Ni wapo wajiunga nasi kwa mara ya kwanza, ningependa kuomba kama unahitaji kutoa matoleo yako, sadaka zako, support yako kwa channel hii, ni vema. Nambari ya simu unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza tuma pale sadaka zako ama support yako, ama vile vile pia kama unahitaji maombi, wataka tuombe kwa pamoja, ama una swali au maoni, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Na vile vile pia kwa yule ambaye uko pale ungependa basi tuweze ningependa kuambia kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, And share, no click notification bell. Kwa hivyo narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo, na katika yote usiogope, na wacha tumaini lako liwe kwake Mungu ambaye ashaushinda ulimwengu huu na amesema nasi pia tu washindi, na si washindi tu, zaidi ya washindi. Shalom, God bless you and subscribe. Bye bye.